Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Bwana Wilson Huruma anasema kwamba haya ambayo yafuatayo sio ya msingi kuyapa airtime kwenye media, lakini pia kuyazungumzia kwa kina sana kwenye vijiwe vyetu vya soka au kubishana mitaani. Yaani kwamba nani zaidi kati ya Pacome Zouzoua na Chama, au nani zaidi kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans, au kuwapa airtime Jwaneng Galaxy ambao wamechabangwa bao 6-0 dhidi ya Simba Sports Club jana kwenye mchezo wa CAF Champions League, na wakidai kwamba wamefanyiwa mambo sio kwenye soka. Hao sio wa kuwapa airtime na malalamiko yao, bali kitu cha kuongelea na kujivunia kikubwa sana ni kuhusu timu zetu mbili kwenda hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Inakuwa inapeperusha bendera ya soka la Tanzania na inatengeneza taswira kubwa sana kwenye soka letu la Tanzania kwa hivi sasa. Baada ya kufuzu AFCON, sasa timu zetu za klabu zikiwa zinafanya vizuri sana CAF, na ligi kuu Tanzania bara inapata jina kubwa sana. Ndio kitu cha msingi ambacho Bwana Wilson Huruma yeye anakiona cha Watanzania kuweza kujidai kwenye soka letu. Hii ni Sport Info, point ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Kama nilivyokuambia, Simba Young Africans wametinga hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa Afrika. Hivyo ligi kuu Tanzania bara inapata sifa kubwa sana kupeleka timu mbili, na si ligi yoyote msimu huu zaidi ya ligi kuu Tanzania bara ndio ambayo imepeleka timu mbili kwenye hatua ya robo finali. Ni fahari sana kwa Tanzania na ndio kitu ambacho Wilson Huruma, mzee wa Jambia kutoka kituo cha EFM na ETV, anataka Watanzania waweze kuzungumzia kwa kina, waweze kujidai, kujinasibu, kujigamba, kwa sababu ni swala la taifa, ni swala zuri sana katika soka letu, lakini pia historia kiujumla inatengenezwa, lakini pia hata thamani ya ligi yetu na wale ambao waandaaji kiujumla ambao wanasimamia mpira wa miguu wenye dhamana hapa nchini. Huruma yeye ameandika kwamba kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba NBC Premier League Repain CAF Champions League, akawatagi pale Tan Football ambao hawa ni TFF na ligi kuu. Sasa anasema ligi kuu pekee barani Afrika imeingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali, sio Egyptian Premier League au Botola Pro League Morocco au pia Algeria League, yani Ligi 1 ya pale Algeria, au ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, na wala sio Linafoot ligi kuu ya DRC Congo. Ni NBC Premier League ya Tanzania, yani ligi kuu Tanzania bara. Robo finali ya Young Africans na Simba Sports Club inaongeza pointi 30 zaidi kwa Tanzania na kutufanya tufikishe pointi 71, yani pointi 6 times 5 years ranking plus 41, yani plus 41 pointi ambazo tulianza nazo msimu. Maana yake kama nchi tuna uhakika kuingiza timu 4 kwenye CAF Interclub Competition kwa misimu miwili zaidi mbele, yani 2024-25 na 25-26. Tukipeleka timu zote nusu finali tutaongeza pointi 10, na kama tutacheza finali tutaongeza pointi 5. Na nafikiri tujidai vya kutosha kuhusu hatua ya maendeleo ya mpira wetu wa miguu. Sisi ni mazengwe tu ya wenyewe kwa wenyewe, siasa na ushabiki wa kipuuzi wa Simba na Yanga ndo vinatupa sana nafasi. Na imagine hii kama ingekuwa inatokea nchi jirani, tungewamwagia sifa na sisi tungezodoana mpaka noma. Ungesikia sifa kede kede kuhusu usimamizi na uendeshaji wa ligi zao, ungesikia sifa namna ligi yao inavyovutia wachezaji kutoka kila engo ya Afrika, ungesikia sifa kuhusu ubora wa vitaru vyao vya kuzalisha wachezaji. Juzi hapa tulibeba bendera ya Afrika Mashariki kwenye michuano ya AFCON na tunafanya hivyo tena kwenye CAF Champions League. Sio kwa bahati mbaya, kuna hatua za makusudi tumechukua kupata haya yote. Lakini sisi tumebaki na mjadala wa nani bora zaidi kati ya Pacome Zouzoua na Chama Clatous. Sio mbaya, lakini ni kitu kidogo sana kuliko hizi hatua za football yetu. Tumebaki na mijadala ya kocha msaidizi wa Jwaneng Galaxy kulalamika sijui kuwekewa sumu kwenye chakula. Hii itatusaidia nini sisi kama nchi? Jwaneng kule kwao kama Simba angekuwa clinical, kulikuwa na sita nyingine. Wanaleta excuse za kipuuzi.
Tunawapa airtime, tunajipaka vinyesi wenyewe bila sababu za msingi. Yanga Afrika na Simba Sports wana wastani mzuri wa kufunga goli moja kwa kila mechi kuliko timu yoyote Afrika. Let's celebrate our football. Huu ni muda wetu wenu katika ujenzi wa mpira wa miguu. Bingwa mtetezi Wilson ORUMA ndicho kitu ambacho amekiandika siku hii ya leo, kitu ambacho yeye anasema tujisifie. Ligi Kuu Tanzania Bara ndio ambayo imetoa timu mbili kwenda hatua ya quarter final kwenye CAF Champions League. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika Wilson ORUMA akisema tujivunie kuhusu ligi yetu kupeleka timu mbili, nikimaanisha Simba na Yanga zote hatua ya robo finali? Na amefafanua vizuri sana hapo akisema kwamba kama tutafika hatua ya nusu fainali tutaongeza pointi 10 kwa timu zote mbili, lakini hatua ya fainali pointi 5 kwa sababu itakuwa labda ni timu moja itaingia hatua ya fainali. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Shavu kubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa ambayo inapatikana katika jiji la Dar es Salaam kutoka maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni, Big Shangwe ndani ya Shell Camel Oil pale Kigamboni. Wala usiogope vioo, nenda leo kafanye huduma kwa bei nafuu kabisa. Kunyoa nywele ni shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa, na huduma nyingine zote zinaanzia shilingi 2000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram ili uweze kujionea huduma zetu, mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa bomba ambavyo vinatumika kuweza kutolea huduma na wahudumu wetu ambao nadhifu kabisa na weledi mkubwa katika ufanyaji wao wa kazi na taaluma masuala ya urembo kupitia @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.